Walio hai, sio wa Mungu walio nini?
Waliokufa.
Lakini akijitambulisha, anajitambulisha na watu waliofanya nini? Sasa swali linabaki.
Waliokufa.
Maana najua hili ni swali mpaka linatusumbua akili kila kuchao. Kristo alimaanisha nini? Ndio mara mingi Yesu anaponena, ambao watu wengi ukiangalia wanashindwa kumuelewa Yesu. Ukienda Mathayo hiyo 13 mstari wa 34, kuna mambo Yesu alinena lakini ni kwa mfano. Aache watu wakiwa hanging. Kuna kitu alikuwa anamaanisha. Mathayo 13 naenda 34 usikie.
Haya yote Yesu aliambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno.
Wala hakufanya. Kumbe Yesu alinena mambo kwa mifano.
Kwa mifano.
Sasa ndio unaona kuna mambo ambayo ananena kwa mifano ambayo ukisoma mstari wa 35 anasemaje?
Ili litimie neno
Kumbe kuna neno linafaa kutimia. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa Mungu anapojitambulisha na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kuna mambo ambayo ananena ili litimie neno lililo
Lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyosiritika tangu awali.
katika yaliyositirika. Kumbe kuna mambo yalimewekwa siri tangia nini?
Tangu awali.
Unajua Yesu akiulizwa hili jambo, akiamua kujibu hili jambo, ukisoma Mathayo 32 anazungumza na Masadukayo. Tuko pamoja?
Naam.
Sadducees. Ndio naona ukianzia 24, hebu rudi pale Mathayo 22 mstari wa 30 24 usikie kwanza.
24 anasema, wakisema, Mwalimu, Musa alisema, mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe.
Sasa kuna majadiliano ya kati ya mtu akikufa, nani anafanya nini? Lakini sasa inapofika mstari wa 29 ndio Yesu anajibu. Tuko pamoja?
Naam.
Maana wanaonyesha sheria Musa ilisema ndugu akikufa huyu anachukua mkewe. Huyu akikufa anaendelea kufanya nini? Sasa swali likaulizwa, mstari akauliza sasa wakati wataenda katika mbingu wakifufuliwa yule mke atakuwa wa nani? Tuko pamoja?
Naam.
Mstari wa 29 Yesu akajibu akasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Kumbe Yesu aliambia Masadukayo hawajui maandiko wala uwezo wa nani?
Wa Mungu.
Kwa sababu gani? Yesu akajitambulisha akasema nini mstari wa 30?
Inasema kwa maana katika kiama haowi wala haolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Maliza.
Tena kwa habari ya kiama ya watu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu,
Sasa hapo ndio Yesu anajibu, anawarudisha katika maandiko, anawaambia hamjasoma neno lililonenwa na Mungu akisema mimi ni Mungu wa nani?
Wa Ibrahimu na wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Maliza. Safi. Endelea.
Mungu si Mungu wa wafu, bali walio hai.
Bali kumbe Yesu anajibu swali, lakini akasema kuna mambo yamenenwa katika Biblia, Mungu alinena mwenyewe, maana ambaye alifundisha manabii Yohana 6 mstari wa 45 ni Mungu mwenyewe. Sasa sikia Mungu, maana Mungu ndiye alinena, si ndio?
Naam.
Haya, sikia, ukisoma Yohana 6 mstari wa 45 inasemaje?
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu,
Maliza. Kumbe wote wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Na kama wamefundishwa na Mungu, sasa Mungu akasema yeye ni Mungu wa nani?
Walio hai.
Wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu waliokufa bali walio nini?
Yakobo.
Sasa sikia, maana Yesu anasema amusiki yaliyonenwa na nani?
Walio hai. Na Mungu.
Na Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa Mungu alianza kunena wapi? Maana ndio tunataka tuangalie anamaanisha nini. Maana ni Mungu alikuwa ananena. Siku moja Mungu akanena na Musa, na imekuwa kawaida ya Mungu akinena na Musa ama akinena na nabii yoyote anajitambulisha kwa watu watatu. Lakini tunataka kujua jioni ya leo Kristo unamaanisha nini ukisema wewe ni Mungu aliyo hai bali sio Mungu aliyokufa. Hebu tuende kitabu cha Kutoka. Kutoka ni ile 3, enda mstari wa 14 kwanza. Nione hata Mungu akimtuma Musa. Maana kuna Mungu aliyenena na Musa. Yesu anarudisha watu nyuma kwanza wajue huyo Mungu aliyenena na Musa ni nani. Sikia.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Kumbe Mungu ambaye ananena na Musa anayesema mimi niko ambaye niko. Ukisoma Yohana 8:56 anasema ya kwamba I am. Kabla Ibrahimu mimi ni Sasa kuna Mungu ambaye Yesu anasema huyo Mungu ndiye alinena.
niko.
Sio kama unanielewa Aoli.
Naam.
Kuna Mungu alinena. Ambaye ukisikia huyo Mungu alinena, alinena na Musa akamwambia mimi niko ambaye ni Yesu akikuja tena anasema mimi ndiye ambaye ni Na ndiye nilikuwa kabla ya nani?
ambaye niko. niko.
Unafikiria alikuwa ananena na Mungu gani? Haya, maana Yesu ndiye ameturudisha yaliyositirika tangia kwa misingi ya nini?
Ya dunia.
Ya dunia. Lakini tunataka tuulize, maana ukiangalia literally huyo ni Yesu Mungu.
Yesu anazungumza hapo.
Anazungumziwa pale. Tuko pale?
Naam.
Sasa ndiye alikuwa ananena. Ndiyo Yohana, ukisoma Mathayo, Yesu anawaambia nyinyi hamkunena niliyosema tangia mwanzo. Tuko pamoja?
Naam.
Maana Yesu ndiye alinena. Unajua leo watu wanaangalia Yesu wanaona Yesu ni kiumbe, hana mwanzo. Wanasahau kuelewa kuna Mungu aliyekuwako kabla ya kuona Yesu akiwa katika mwili wa damu. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa sikia Yesu akijitambulisha, unapoenda mstari ni ule wa 6. Hebu anzia pale Kutoka 3 mstari wa 6 kwanza usikie.
6. 6 inasema, tena akasema,
Ndio unaona Yesu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Mbona Yesu jitanishe na Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Lakini hao wamekufa, lakini unasema wewe ni Mungu aliyo hai. Hilo ni swali nataka kujibu jioni ya leo. Tuko pamoja?
naam.
Haya, mstari wa 6.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Endelea. Safi. Maliza.
Musa akaficha uso wake
Kumbe imekuwa kawaida ya Yesu akijitambulisha kwa manabii, anajitanisha na Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
na Yakobo.
Maana Ibrahimu alikuwa baba wa ahadi, ndio Israeli ilikuwa itokee pale. Tuko pamoja?
Naam.
Lakini mbona ajitanishe na watu waliokufa na anasema yeye sio Mungu wa wafu bali Mungu walio nini?
Walio hai
Hiyo ni kitendawili tunataka kukitegua jioni ya leo tunapofungua Sabato. Kristo unamaanisha nini ukisema wewe ni Mungu walio hai bali sio Mungu waliofanya nini?
kufa.
Twende kitabu cha Waamuzi sasa tuangalie. Judges chapter 6. Unaposikia akisema I am the God of the living, God of Abraham and God of Isaac. God is not God of the dead but God of the living. Si ndio?
Naam.
Kristo unamaanisha nini? Twende pale kwa haraka, kitabu cha Waamuzi 6, enda kwa haraka mstari wa 11. Inasemaje?
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano
Safi. Endelea. Mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano chini.
ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Unajua Mungu alikuwa amepatia wana wa Israeli akawaambia mkinitii. Hiyo ni Walawi, ukisoma mstari Walawi 22 kuanzia 1 mpaka mstari wa 3, 13. Lakini akawaambia msiponitii. Hebu kwanza twende pale ndio tukuje Waamuzi kwanza. Walawi 22, enda kwa haraka mstari ni ule wa 20 wa 14 na 15.
Inasema tena kama mtu yeyote akila katika kitu kilicho kitakatifu,
Ruka tu 15 direct inasemaje?
wala wasivinajisi vitu vitakatifu vya wana wa Israeli.
Walawi 22 kwa pale shehe.
Naam.
22. Nataka uende kwa haraka, mstari ni yule wa 15 na 16. Soma kwa haraka.
Wala wasivinajisi vitu vitakatifu vya wana wa Israeli wavisongezavyo kwa Bwana.
Safi. Samahani ni 26 sio 22. 26 mstari ni ule wa 14 na 15. Ndio naona zinashinda mbona nyaleta. Maana ukisoma Walawi 26 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13, Mungu aliambia wana wa Israeli mkinitii, yani nitapatia mibaraka katika mambo mengi. Amepatiana mambo yote mazuri, mashamba, kuzaa vizuri, kila kitu, lakini akawapatia onyo kubwa. Mstari wa 14, sawa.
Inasema lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo haya yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili
Safi. Maliza. Safi. Safi. Mungu akaambia wana wa Israeli wasipotii maagizo yake atawatenda jambo gani?
hili.
Sasa sikia jambo atalitenda, mstari wa 22. Soma pale.
Inasema 22, nami nitaleta wanyama wakali kati yenu.
Unajua kwa unabii mnyama anasimamia serikali. Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo ni Danieli 7 mstari wa 17. Sasa atainua falme kali kati yao.
Kati yenu ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuharibu wanyama wenu wa kufugwa.
Na ndio unaona ya kwamba wana wa Israeli wanapatikana wako watumwa wa Midiani. Ukienda Waamuzi 6 mahali tulikuwa sasa, mtumishi anapoenda pale anapata wa Midiani wamechukua, Mungu ameruhusu wa Midiani wachukue mateka, maana walikataa kusikia sauti ya Mungu. Ndio Gideoni amejificha chini ya shinikizo akiwa anapepeta ngano asionekane na Wamidiani. Wamidiani walikuwa na ngoja kwanza, wana wa Israeli wanapanda ngano, wanapalilia mpaka zinafikia wakati wa mavuno. Ikifika wakati wa kuvuna, wanakuja wanachukua zote, alafu wanateketeza zingine. So ndio unaona Gideon anapatikana amejificha, lakini malaika wa Bwana anamtokea akamwambia, hebu soma pale mstari wa 11 sasa.
12. Inasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Kumbe malaika alijua jina Gideon linamaanisha nini?
Shujaa.
Maana tabia ya majina ya wana wa Israeli walikuwa wanapewa majina iambatane na tabia zao. Sio kama leo mtoto anazaliwa anapewa jina ngumu hata kulitamka alijulikani. Unaona malaika anamwambia Bwana yupo pamoja nawe Lakini Gideoni anamuuliza malaika swali hili.
Shujaa.
Tunataka kujua, je, Kristo unamaanisha nini ukisema wewe ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, lakini ni marehemu na unasema wewe ni Mungu aliye hai? Mstari wa 13.
Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Safi. Anauliza swali, ikiwa Bwana yii pamoja na sisi, mbona mambo haya yote yanatupata?
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema?
Kidogo ukiangalia Gideoni, kuna mambo alisikia kuhusu nani? Baba zake. Walisema mambo gani?
Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Maliza.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Naye ametutia katika mikono nini? Ya Wamidiani.
Ya Midiani.
Ndio ukiangalia Gideon alijua matendo mazuri Mungu alifanya kitambo. Tuko pamoja?
Naam.
Lakini malaika anamtokea mara hii wakati kuna shida katika Israeli, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, na mkienda vitani mtafanya nini? Mtashinda. Lakini anamuuliza yako wapi matendo ya kale? Ndio tunapoangalia Gideon aliishi katika maisha mawili. Aliamini kuna wakati Mungu atawakomboa na kuna wakati alikomboa, lakini leo hawezi. Tuko pamoja?
Naam.
Aliishi in the past and in the future, lakini in the present aamini maneno ya malaika. Ndio anasema hivi, kama angekuwa yule Mungu yuko, mbona tunateseka? Swali tunajiuliza, Kristo unamaanisha nini? Wewe ni Mungu wa walio hai, ilhali unajitambulisha na watu waliokufa kama Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kitabu cha Yohana, twende Agano Jipya kidogo. Yenda Yohana 11 kwanza. Twende Yohana 11, kisa cha Martha na Mary. Nataka kujua, je, unamaanisha nini wewe ni Mungu wa walio hai? Yohana 11 anzia mstari ni ule wa 3, mtumishi.
Inasema 3. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bali tulia. Kumbe Lazarus alipogonjeka, Mary na Martha wakatuma ujumbe kwa Yesu, wakamwambia yule mpendaye Lazarus hawezi. Lakini Yesu akachukua ile kitu out of impossibility akaleta possibility. Tuko pamoja?
Naam.
Akamwambia ugonjwa huu si kwa ajili ya nini, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa nani?
Mauti wa Mungu.
Swali jiulize kwanza, anything that happens in your life, do you see it for the glory of God? Ama inakuanga we kujiuliza kwa nini Mungu aruhusu hili lipatike? Ndio maana Yesu anasema hivi, haya yaliyompata huyu Lazarus sio kwa ajili ya mauti, bali ni kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Yesu alitaka kujidhihirisha kwa Martha na Mary kwa sababu walimfuata kwa muda mrefu. Lakini kabla tuende pale, hebu turudi Yohana 4 kwanza. Tunakuja kwa Yohana 11, Martha na Mary kwanza. Yohana Yesu anasema haya yote yaliyomtukia Lazarus sio kwa ajili ya mauti, bali ni kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Swali linabaki, je, Kristo unamaanisha nini? Twende Yohana 4 anzia mstari wa 6.
Inasema 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Maliza.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi bibi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Kumbe Yesu alikuja kisimani ikiwa saa ngapi?
Saa 6.
Na akakaa kwa kisima ikiwa saa 6, ikiwa amechoka.
Amechoka.
Lakini Biblia inasema mstari wa 7 akaja.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
Maliza.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Maliza. Kumbe Yesu alijua saa 6 ni wakati wa kukunywa nini?
Maji.
Wanafunzi nao walikuwa wamejua ni wakati wa kuendea nini?
Chakula.
Haya, tuko pamoja.
Naam.
Ndio unaona kwamba Yesu anaambia mwanamke, nipe maji nifanye nini?
Ninywe.
Mstari wa 9.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Kidogo twende polepole. Unaposoma kwa Biblia, tumeona ya kwamba Yesu alinena kwa mifano ili ayafunue yaliyowekwa siri tangia kwa misingi ya nini?
Kwa mifano ya dunia.
Haya, twende polepole. Mwanamke kwa Biblia anasimamia nini? Tuko pamoja?
Naam.
Haya, sikia, unapoenda kitabu ni kile cha Waefeso 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume, endelea, maliza.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Hata kumbe mwanaume ni Kristo. Tuko pamoja? Mke ni nani?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Sasa Kristo anakuja wakati ako tayari kupatia kanisa lakini anapokuja anapata kanisa bandara likubali liko na shida.
Maji.
Ndio unapata ndani ya kanisa la Mungu pana mwanamke anamuuliza, pana mapatano gani kati ya Myahudi na nani?
Somo hili.
Ndio leo kanisa imekuwa ni vita kati ya Mjaluo na Mkisii. Tuko pamoja?
Naam.
Naona anamuuliza kuna uhusiano gani kati ya Mumeru na Mkamba katika kanisa la Mungu? Yesu alikuwa tayari kupatia kanisa maji, lakini kulikuwa na shida. Naona mstari wa 10 anasema hivi.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Ni nani? Ungali? Kumbe Yesu alipokuwa anaomba maji, alikuwa anataka kuona the condition of the church. Tuko pamoja?
Naam.
Kanisa halina maji.
Maji.
Sasa swali ni je, maji inasimamia nini kwa unabii? Kama mwanamke ni kanisa, maji inasimamia nini? Yohana 7, mtumishi. Yohana 7 mstari wa 37, maji. Unajua Yesu anapokuja kwa, wanajua Wasamaria walikuwa ni bado ni Wayahudi, ni Israeli bado, maana wakati mfalme Suleimani alichukua ushukani akaoa wanawake akapotoka. Baadaye alipata kijana mmoja anaitwa Rehoboam, mtoto wake. Rehoboam akaenda kwa wazee wa Israeli wakati babake alikufa, wakamuuliza swali, je, ukichukua ushukani kuwa kiongozi utakuwa unatutesa kama venye babako alikuwa anatutesa? Akasema kama babangu alikuwa anawapiga viboko mbili, na wapiga nne. Ndio unaona wazee wakakataa, akainuka kijana wa pili anaitwa Jeroboam ambaye alichukua ifalme ikagawanyika. Rehoboam mtoto wa Suleiman akachukua taifa mbili, Juda na ya pili inaitwa taifa mbili, ya tatu nafikiria ni Benjamin. Tuko pamoja?
Naam.
Ya hizi zingine 10 zikachukuliwa na Jeroboam. Sasa ikakuwa Jeroboam alipoona watu wanakuja Yerusalemu kuabudu kila Sabato, kupumzika Sabato ya Mungu, akaona wanaweza enda huko wachukuliwe wakuwe la taifa la Rehoboam. Akaamua wacha ajenge madhabahu katika Samaria, wao wanaenda kuabudu. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio unaona sasa hao walikuwa Israeli lakini wakagawanyika kwa sababu falme ziko na wafalme wawili. Lakini inapofika pale Yesu anakuja wakati anatamani kuunganisha kanisa likuwe na usemo moja na lifanye kazi. Maana ukienda Warumi 15:6 inasema ya kwamba tukue na nini? Hebu sikia hiyo Warumi 15 mstari wa 6. Mungu anatamani kanisa likuwe na nini kwanza?
Inasema 15:6 inasema ili kwa moyo mmoja
Inasema kanisa liwe na moyo mmoja.
na kwa kinywa kimoja.
Yaani kizungu inasema one mind and one mouth. That kama mind ni moja, iko centered kwa Kristo wa Filipi 2:5 inasema let this mind be in you which was also in Christ. Oh, hiyo nia ikuwe ndani yenu. Kama itakuwa moja, mdomo utakuwa unasema kitu moja.
Naam.
Tuko pamoja? Sasa Kristo alitamani kuunganisha kanisa, lakini akaambia mwanamke kanisa, kama ungalijua nani anayekuomba maji, ungemuomba, maana angekupa maji ya uzima. Uwe chemichemi ya nini? Maji ya so inasimamia nini? Kama tumeona mwanamke ni kanisa, maji inasimamia nini? Twende kitabu ni kile cha Yohana 7 anzia 37.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Maliza. Safi. Kama maliza.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Aamini Yesu Kristo. Ita. Maliza.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho.
Kumbe mwanamke ni kanisa.
Naam.
Maji ni nini?
Ni Roho.
Ni roho. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa sikia, mwanamke ambaye anaitwa Msamaria, Israeli inapatikana aina maji, aina nini?
Maji.
Aina roho. Tuko pamoja? Lakini Kristo alitamani ampatie nini?
Roho.
Ndio naona mwanamke akamdharau Yesu, aliona it's impossibility. Na yani Yesu kitu anasema ni impossible. Tuko pamoja?
Naam.
Lakini sikia mstari wa 11. Ine mstari wa 11. Tunataka kujua Yesu anamaanisha nini?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Ngoja. Mwanamke aliona Yesu ana kitu.
Naam.
Lakini Yesu akaamua ku create out of the impossible kitu ionekane to bring possibility.
Tuko pamoja? Ndio unaona akaambia mwanamke, wewe unaona tu na macho ya kimwili, hauoni kupitia kiroho ya kwamba that mimi ndiye niliye chemichemi ya huo uzima unayotafuta. Ndio Yesu mwanamke akamwambia, kama wewe hata una kitu ya kuchotea maji. Alafu akamdharau Yesu zaidi akamwambia, kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu nani?
Ibrahimu.
Yakobo. Tuko pamoja?
Yakobo. Naam.
Ambaye alichimba hiki kisima. Kumbe mwanamke anajua aliyechimba kisima wanachotumia ni nani?
Yakobo
Na Yesu anajifananisha na nani? Yakobo, Isaka na nani?
na Ibrahimu
Lakini anasema yeye ni Mungu aliyo hai, sio Mungu aliyofanya nini?
aliyokufa.
Kristo unamaanisha nini? Mstari wa 13.
13 nasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji
Bali. Kumbe hiyo maji yalikuwa yakuwe ndani ya nani?
ndani yake, ndani yake.
Ndio unaona ya kwamba leo kuna watu wanatumia maji ya chupa inakaa nje.
Naam,
Maji Yesu anayopatiana inakaa wapi?
ndani
Lakini maji yanayopatianwa na manabii uongo duniani yanakaa wapi?
kwa chupa.
Kwa chupa. Tuko pamoja? Ndio unaona haya maji yanayokaa ndani Kristo tunataka kudhibitisha zaidi ni roho. Tuko pamoja?
Naam.
Haya, waraka wa kwanza Yohana Mtumishi 2 mstari wa 20. Haya, sikia, maana anayepatiana haya maji sio mchungaji. Tuko pamoja? Wala sio nabii yoyote. Anayepatiana haya maji ni nani? Waraka wa kwanza Yohana 2:20.
Inasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnayajua yote.
Maliza. Endelea. Mstari wa 27 sasa.
Inasema nanyi,
Sasa anayepatiana hayo mafuta, maana mafuta bado ni roho. Tuko pamoja?
naam, ni Roho
Na maji bado ni nini? Ni roho. Sasa anayepatiana haya mafuta ama maji ni aliye mtakatifu.
Mtakatifu.
Hakuna mtu kwa hii dunia anaweza kupatia haya mafuta. Tuko pamoja?
Naam.
Maana roho analeta tabia ya Kristo ikuwe ndani yetu. Tuko pamoja?
Naam.
Na hiyo tabia mwenye anaweza impart ikuwe ndani yetu ni Kristo peke yake. So hakuna mtu ako na uwezo wa kukupatia mafuta ujipake, ambao watu wanauziwa. Hiyo ni biashara ya watu. Maana ukienda pale kuna watu wanapima mafuta, kuna ya 50, si ndio?
Naam.
Kuna wale wanauza biashara za mafuta. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa kuna wao wameleta biashara ya mafuta kanisani wakadanganya watu. Ukipewa mafuta ya Elia ndio iko kwa chupa. Huyu hata ukienda upake kwa picha mume wako akiwa mbali, uko na Mungu atamlinda. Hapana. Anayepaka mafuta ni nani?
Ni mtakatifu.
Na anayepaka haya mafuta bado ndio roho, si ndio?
Naam.
Na roho bado ndio ma. Sasa haya mafuta, sikia Biblia inasema ya kwamba atakayekunywa yale maji ambayo tumeona maji ni roho, si ndio? Hayo maji yanakaa ndani ya. Sasa nini inakaa ndani yetu?
Ndani yake,
Kama roho anakaa, kama maji inakaa ndani yetu na mafuta bado tumepakwa, inafaa ikae ndani yetu.
ndani yetu.
Na wewe ujiulize msikilizaji, mafuta ambayo ulipatiwa yanakaa ndani yako ama yanakaaje? Maana haya yale mafuta yakikaa ndani yako lazima yafanye kitu kingine, si ndio?
Naam.
Mstari wa 27, waraka wa kwanza Yohana 2:27.
Inasema nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu,
Kumbe maji yanakaa ndani, mafuta yanakaa ndani.
ndani yetu, ndani yetu,
Sasa hayo mafuta ni nini?
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha.
Kumbe mafuta yanafundisha. Tuko pamoja?
Naam, ndani yetu,
Na yanakaa ndani. Ndio unaona roho ndiye alikuwa akae ndani ya nini?
ndani yetu,
Unajua leo watu wana maswali mingi. Oh, kiti cha roho kiko wapi? Kiko ndani yetu. Ndio unaona watu wanasema, oh, Yesu ako na kiti mbinguni, Baba ako na kiti, kiti cha roho kiko wapi? Mnasema Mungu roho ndani yetu. Bado Paulo anasema, kwani hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani ya nini?
ndani yenu.
Ndani yetu. Sasa shida kujua Roho wa Mungu. Ndio hapo shida, watu wameshinda kujua huyo Roho wa Mungu anamaanisha nini. Tuko pamoja?
Naam.
Kwa nini hata Yesu hujashinda kuuliza mwana wa Mungu? Tuko pamoja? Na kwa nini itwa Mungu Baba? Si ndio? Mbona hujataka kujua hiyo lakini umeng'ang'ana na hii? Sasa sisi hatuko huko leo. Nataka kujua Kristo anamaanisha nini. Unapoambia kanisa uko tamani kulipatia roho. Sasa kuna nini unamaanisha? Ndio unaona mwanamke anajua mahali kisima kilichimbwa na anajua ya kwamba roho anakaa ndani ya nini. Ndio ukisoma huyu roho anakaa ndani yetu, Yesu akimtambua anapokuja huyu roho. Ukisoma waraka wa kwanza Yohana 14 ama 16 mstari wa 7 anasema ya kwamba huyo roho atakapokuja. Hebu kwanza enda waraka wa kwanza Yohana, sio waraka wa kwanza Yohana, Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 7 kwanza, sikia.
Inasema
Mafuta yale yanayokaa ndani yetu yanatufundisha. Sasa hayo mafuta ni roho, atakapokuja anatufundisha nini? Waraka wa kwanza Yohana, samahani, Yohana Mtakatifu 14 mstari, Yohana Mtakatifu 16, samahani sio 14, mstari wa 7.
Inasema 16:7. Inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Safi. Kumbe kizungu inasema another comforter.
Comforter.
That means kama kuna another comforter, si ndio? Kulikuwa na comforter. Na huyo comforter si ni Yesu.
Naam.
That means Yesu akisema yani lazima niende ili huyu msaidizi mwingine afanye nini?
Akuje.
Lazima huyo alikuwa ni msaidizi, lakini kuna mwingine anafanya nini?
Anakuja.
Unajua hapo ndio watu wameshindwa kuelewa sasa, wakaanza kusema huyu msaidizi ni yeye.
Yesu.
Haya, sikia sasa hapo chini sasa venye nasema.
Inaendelea kusema, inasema, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Safi.
Naye akisha kuja huyo atawahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi,
Ndio nasikia Yohana bado ndiye anazungumzia zaidi waraka wa kwanza wa Yohana. Huyo Roho anakaa ndani yetu, yaani mafuta na yanatufundisha, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
yanatufundisha, na haki na hukumu.
Maliza. Safi.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, inasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya haki. Safi.
Na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
Kumbe Yesu alijua anaenda kwa Baba, wala ulimwengu ufanye nini?
Hamuoni tena.
Haya, pole pole, sio na haraka, si ndio?
Naam.
Sasa ndio ule mwanamke akaambiwa haya maji ninayokupatia yatakuwa ndani yako. Yesu alikuja kanisa wakati tunahitaji lipewe roho lifanye kazi ya mwisho duniani. Tuko pamoja?
Naam.
Alikuja kwa Wayahudi akapata hawana roho. Tuko pamoja? Unaona hata kipindi cha mwisho anatamani kuja kwa kanisa na anapata kanisa haliko tayari kupokea nini?
No.
Ni nini inafanya kanisa lisipokee roho? Sasa sikiza venye Yesu anasema mstari wa 15.
15 inasema,
Mwanamke akamwambia, basi kama hayo maji yatanifanya nisione kiu tena, nisikuje kwa hii kisima, maana aliona ni literal. Tuko pamoja?
naam.
Sikia venye alimwambia Yesu.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu
Sasa sikia condition ya kupatiwa maji.
akamwambia, nenda kamwite mumeo,
Enda ukamuita nani?
uje naye hapa.
Kumbe condition ya kupatiwa maji ina depend with the kind of the husband that you are married to. Condition ya kupatiwa maji ni mume ambao umeolewa na nani?
Naam.
Na yeye. Je, kanisa Yesu anataka kulikujia linafaa liolewe, mume ni Yesu, si ndio?
Naam.
Kanisa ndiyo mke. Sasa akamwambia kwamba condition ya kupata maji ina depend na mume ambao umefanya nini?
Umeolewa naye.
Na mwanamke akaona kwa kweli huyu anataka kunipa maji, lakini what was required? John anazungumza akisema, maana ni John tunazungumzia hapa. Tuko pamoja? Ndiye anazungumza zaidi kutaka kutufundisha Matthew venye alikuwa anasema.
Naam, naam.
Tuko pamoja? Ndio anasema you shall know the truth and the truth shall set you free.
Tafahamu hiyo kweli.
Shall set you free. Si ndio?
Naam.
Utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka nini?
Huru.
Mwanamke alijua kama nitapata haya maji, kanisa kama litapata maji lazima likubali kweli.
Kweli.
Ziko tano kwa Biblia. Tuko pamoja? Nafikiri hilo fundisho la Daudi na Goliath.
Naam.
Tuko pamoja? Maana tunakuja kulizungumzia baadaye, maana kuna mafundisho mengi. Kuna ile tulianzia Friday iliyopita hatujaliingia leo, tumeona tuguzie hii kidogo, ndio Friday inayokuja tuweze kusummarize kuingia kwa ile topic nyingine tuliachia ya the land of grace, yani ngazi ya neema ambayo Kristo ametupatia. Sasa nataka usikie hapa sasa. Ndio akamwambia sina mume, mstari wa 17.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema.
Mume. Kumbe ili upatiwe maji lazima angekubali na kweli ziko tano.
Kweli.
Naomba unielewe msikilizaji unayenisikiza. Kweli ziko tano kwa Biblia. Na kweli ya kwanza Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni nini? Ni kweli. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia nini?
Yeah.
Lakini anasema ya kwamba jumla ya neno ya Mungu ni kweli.
Ni kweli.
Hiyo ni Zaburi. Tuko pamoja?
Naam.
So kweli ziko tano, na pia Yesu ni njia, kweli na nini? Na uzima. Na akasema uwatakase kwa ile kweli, Yohana 17:17 kwe.
Kweli.
Sasa kanisa kama litaweza kupokea maji lazima likubali kweli kweli yote.
Yote.
Tuko pamoja? Aya, sikia sasa Yesu akamwambia umesema vyema, kwa sababu waume watano ambao umekuwa nao sio nini?
Inasema, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Kumbe mwanamke alikuwa na wanaume watano na wa sita akamwacha kwa nyumba, si ndio?
Naam.
Ukiangalia Yesu alikuwa mume wangapi?
Wa saba.
Isoma Christ Object Lesson inasema kwamba wakati mwanamke ule alipomwangalia Yesu, aliona Christ was so handsome na alikuwa tayari kwenda naye. Lakini Yesu alikuwa amekuja akiwa Nambari 7 katika unabii inasimamia ukamilifu.
Wa saba.
Christ was ready to purify and to perfect the church. Wakati alikuja, alikuja kama mume wangapi?
Wa saba.
Na mwanamke akamwambia, wewe Yesu, inakaa wewe ni nani?
Ni nabii.
Alimwambia Yesu, inakaa wewe ni nabii. Kama umejua siri zangu ambazo ninazo, inakaa wewe ni nani?
Ni nabii. Ni nabii.
Sasa sikiza, shinda mali inakujia. Huyu ni mwanamke, kanisa linajua ukweli wa Biblia kabisa, si ndio?
Naam.
Linajua pia kuna manabii wa Biblia, si ndio?
Naam.
Lakini sikia mstari wa 20.
Inasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Lakini
Yesu akamwambia.
Ngoja, mwanamke alijua mahali pa kuabudia.
Naam.
That means huyu mwanamke kanisa linajua ibada takatifu ya Sabato, si ndio?
Naam.
Lakini sasa sikia, Yesu akamwambia unisadiki mama, kwa maana saa yaja nayo sasa nini?
Inasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Maliza.
Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Ngoja. Yesu alijiweka kwa miguu ya nani? Ya Wayahudi. Maana Yesu alikuwa Myahudi.
Myahudi.
Anaambia nyinyi wa Samaria mnaabudu msichofanya nini?
Msichokijua.
Ndio naona Yesu alijua, anajiweka anasema sisi tunaabudu tukijua, maana wokovu anasema unatoka kwa kina nani?
Tukijuacho. Wayahudi.
Kwa ya Wayahudi, si ndio?
Naam.
Ndio naona hata Yesu alipokuja alijua ibada takatifu ilikuwa ni Sabato. Ndio huyu mwanamke alijua mahali pa kuabudia. Na akajua, unaposoma mstari wa 25, soma pale, alijua pia kuna Masihi anafanya nini?
Anakuja.
Soma.
Inasema yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuwaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Ngoja, mwanamke, twende polepole. Biblia inasema alijua mahali pa kuabudia.
Naam.
That means alijua Sabato ya nini?
Ya Mungu.
Ya kweli.
Naam.
Si ndio?
Yeah.
Na alijua kuna Mesaya Yesu Kristo anakuja.
Anakuja.
Lakini leo akipatana na Yesu alikuwa nani? Mwanamke kahaba.
Kahaba.
Mpendo unayenisikiliza, nami ninapozungumza nikitafakari haya maneno, sisi tulio ndani ya kanisa la Mungu tunajua ukweli wa Biblia na tunajua pia Yesu Kristo anarudi mara ya pili. Lakini leo kwa nini kanisa halijapewa roho? Ni kwa sababu wengi tulio ndani ya kanisa la Mungu bado sisi ni makahaba wa kiroho. Namaanisha nini? Mithali 7, twende pale mstari wa 7. Nataka kujua. Unaona ya kwamba Yesu anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu ni Mungu aliyo hai, sio Mungu aliyokufa. Huyu mwanamke, kanisa linajua ibada ya kweli na linajua Yesu anarudi mara ya pili, lakini leo ni kahaba. Ndio maana Yesu anakuja wakati anatamani kulipatia kanisa roho maji, lakini anapata kanisa halina maji kwa sababu ni kahaba. Kwa sababu ni nini?
Ni kahaba.
Unaposoma Ezekiel chapter 16, Israeli walicheza kuwa kahaba, lakini hawajai kuwa Babeli. Sasa kanisa la Mungu linaitwa lina ukahaba kwa sababu gani? Ndio maana halijapewa maji. Inamaanisha ukahaba na maanisha nini? Mithali 7:7.
Nikaona katikati ya wajinga.
Ndio ujiulize wewe msikilizaji, nami ninapojiuliza nikiwa hapa nyumbani, ninapofungua Sabato ya leo, najiuliza hivi, nitakuwa kahaba hadi ndani ya kanisa la Mungu? Maana kweli zote Kristo ametoa, ametufunulia katika maandiko. Lakini unaposoma Biblia inasema kwamba kwanza, hebu fungua kwanza Ezekiel chapter 16. Ukisoma Israeli, kanisa la Mungu litakaa kama kahaba, litakuwa na tabia ya ukahaba, lakini halitaikuwa Babeli. Unaona Kristo anatafuta kulitakasa lile kanisa, alisafishe ili alipatie roho. Na mpaka Kristo ajifunue jinsi alivyojifunua kwa mwanamke Msamaria, kwa kanisa anapoenda kujifunua. Unasoma Christ Object Lesson. Ukisoma Christ Object Lesson 69 kidogo tunakuja hapo Ezekiel, lakini ungesoma Ezekiel chapter 16, niruhusu nikupatie verse fulani kwa hapa. Maana ukisoma anasema Israeli imefanya ukahaba na kila mtu. Tuko pamoja? Ezekiel Chapter 16 ndio tujue Kristo anamaanisha nini akisema yeye ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu walio hai, bali sio Mungu walio. Unaposoma Ezekiel chapter 16 verse number 26 inasema Israeli imefanya ukahaba. Hebu sikia.
Inasema 26. Tena umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha.
Kumbe Israeli imefanya ukahaba. Tuko pamoja?
Naam.
Na unaposoma Mungu Ezekiel chapter 16 yote anasema anamuleta katika Yerusalemu kumwonyesha venye Israeli imefanya ukahaba. Hebu soma mstari wa 15 kuanzia 14 na 15.
Inasema
Ukahaba wote ambao kanisa la Mungu limefanya uko ndani. Lakini hayo yote Kristo anasema kwamba to those I love I rebuke. Tunataka tujue jioni ya leo kanisa lina ukahaba gani ambao tumeufanya. Mimi mwenyewe nikijipima imefanya mimi mwenyewe nisipate uzima wa milele, nisiweze kumwagiwa roho. Maana Kristo, unaposoma Desire of Christ Object Lesson, soma hiyo kwanza verse 14.
Inasema sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu, kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Lakini uliutumania uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako.
Ukafanya mambo ya nini?
Ya kikahaba. Kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu.
Kumbe Israeli, kanisa la Mungu lilifanya nini?
Lilizini.
Lilifanya uzinifu. Tuko pamoja? Sasa ukahaba gani? Unaona mwanamke Msamaria, kanisa la Mungu ukiangalia linajua sabato ya kweli ya Mungu. Tuko pamoja?
Naam.
Na linajua Masia anafanya nini?
Anakuja.
Lakini leo ni nini? Ni kahaba, si ndio?
Naam.
Unajua Kristo alitamani sana amwage roho ndani ya kanisa lake. Ukisoma Christ Object Lesson 69 paragraph 1 anasema when the fruit is brought forth immediately he put it in the sickle because the harvest is come. Wakati sasa matunda itatoka, tuko pamoja?
Naam.
Ataweka mundu afanye nini? Unaposoma Revelation 14 verse number 14 inaonyesha wakati ujumbe wa malaika watatu umehubiriwa duniani na unapata matunda, mazao imekomaa. Yesu Ufunuo 14:14 anaambiwa tia mundu wako ukavuna, maana mazao ya nchi imefanya nini? So Kristo hawezi akavuna kabla mazao haijafanya nini? Ndio unaona anasema ya kwamba Christ is waiting. Yesu anangojea, is waiting with longing desire for the manifestation of himself in the church. Kristo anatamani kujidhihirisha ndani ya kanisa lake. When the character of Christ shall be perfectly reproduced in his people, then he will come to claim as his own. So ndio unaona ya kwamba Kristo anatamani kama alivyotamani kujidhihirisha kwa mwanamke Msamaria, jinsi alivyotamani kujidhihirisha kwa Wayahudi, anatamani kipindi cha mwisho kujidhihirisha kwa kanisa lake. Swali linabaki. Maana andiko la Matthew 22:32 anasema Ibrahimu kwa wakati wake alitembea na Yesu, akatamani iliyo njema na akafuata. Yakobo kwa wakati wake alitembea naye na Isaka. Leo anatafuta Isaka aliyo hai ambao ni mimi na wewe ambao tuko ndani ya kanisa la Mungu, lakini Biblia inasema sisi ni makahaba wa kiroho. Ukahaba kwa njia gani? Mithali 7, turudi pale sasa mtumishi. Mithali 7. Tunapokaribia kufunga fundisho la jioni ya leo, tunapojiuliza Kristo haswa unamaanisha nini? Maana Kristo anatamani mtu kama Ibrahimu aliyemkubali kumtii kutoka katika nchi ya Ur kwenda nchi ya Haran bila kuuliza Mungu, akatoka Canaan, akatoka Haran kwenda mpaka Canaan pasipo kujibizana na Mungu. Akatamani. Ukisoma Waebrania 11 mstari ni ule wa 7 kuteremuka, anasema Ibrahimu alitamania mji ambao mwenye kuujenga na misingi yake ni Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
Naam.
So alitamani mji akaacha utajiri wa hii dunia kwa ajili ya Kristo. Sasa swali linabaki, ni ukahaba gani ambao umekithiri ndani ya kanisa la Mungu ambao Kristo anatamani kurebuke na kuutoa ndani ya kanisa lake? Unaposoma kitabu ni kile cha Mithali 7:7 mpaka 10, kwa haraka mtumishi.
Inasema nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
Maliza. Safi. Safi.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Ngoja.
Tumeona mwanamke ni kanisa.
Naam.
Kumbe naweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu na mimi ni kahaba kwanza kupitia mavazi ya nini?
Mavazi.
Ya kikahaba. Tuko pamoja? Unaona ujumbe wa malaika wa kwanza Ufunuo 14 kwanza, mtumishi, twende pale kwa haraka. Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7 inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu Maliza.
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila, lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja.
na lugha Maliza. kwa maana Endelea.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Kumbe ujumbe wa malaika wa kwanza, the first angel's message, ambayo leo tumepatianwa na inasema kwamba ndani ya kanisa la Mungu wengi tumekataa amri za Mungu, tumemkataa mume Kristo, tumekuwa makahaba wa kiroho. Ndio Yesu anatamani kutafuta Ibrahimu wa leo, Ibrahimu wa siku za mwisho, ambaye atasimamia kweli za Mungu na aweze kutembea nazo akiwa ndani ya kanisa la Mungu. Unaona, ukiangalia kitabu ni kile cha Mithali inasema akaja mmoja wa wanawake aliyekuwa na mavazi ya nini? Ikahaba. Ujumbe wa malaika wa kwanza, amri ya kwanza kumcha Mungu inasema mcheni Mungu na kumtukuza, fear God and give him glory for the hour of his judgment has done.
Has come.
What does it mean to fear God? Hilo ni swali. Kumcha Mungu maana yake nini? Kumbukumbu la Torati, mtumishi. Tusikie pale. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 2 inasema upate kumcha Mungu na kuzishika.
Inasema upate kumcha Mungu na kuzishika amri zake.
Upate kumcha Mwenyezi Mungu na kushika amri za nani?
Amri zake.
Amri za Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa kumbe kumcha Bwana ni kushika amri za nini?
Amri zake.
Amri ya kwanza Kutoka 20 mstari wa 3. Ndio tuweze kujua naweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu na mimi ni kahaba. Ndio maana wengi kanisa la Mungu watakaa lakini hawataipokea roho. Kwa sababu gani? Wengi tuna ukahaba wa kiroho. Leo tunamkiri Yesu ni Bwana, sabato ya kweli ya Mwenyezi Mungu, na tunajua Yesu anarudi mara ya pili, lakini tunapopimwa katika mizani za mbinguni tunapimwa kama venye serikali ya Babiloni ilipimwa, inasema umepimwa katika mizani za Mungu na umepatikana umefanya nini?
Umepungua.
Umepungua, si ndio? Sasa unapoangalia wengi ni makahaba kwa sababu tumemwacha mume. Maana tunapojiitanisha na Mungu, ishara ya kudhihirisha sisi ni watu wa Mungu, unaposoma Isaiah 8:16 ni sheria za Mungu.
Naam.
Hebu kwanza sikia hapo, maana hapo ndio Mungu ameweka ushuhuda wake, si ndio?
Naam.
Na hapo ndiyo anasema ushuhuda, ishara kati ya sisi na yeye ni sheria za nani? Za Mungu, si ndio? Na ikiwemo Sabato kama sheria. Hebu soma 8:16.
Inasema ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Kumbe yenye inatushuhudia sisi ni watu wa Mungu ni sheria za nani?
Za Mungu.
Ni sheria za Mungu, si ndio? Ikiwemo Sabato ya nani?
Ya Mungu.
Naona Sabato anasema ni ishara kati ya mimi na nyinyi. Tuko pamoja? Lakini anasema amri, maana kuna dalili ya mvua, si ni mawingu? Na ishara ya mvua matope. Tuko pamoja? Chenye kinatushuhudia si ni amri? Ishara kati ya sisi na Mungu si ni Sabato?
Naam.
Sio kama umenishika mpaka hapo. Sasa amri ya kwanza inasema Kutoka 20 mstari wa 3. Sikia. Tunataka kuangalia kwa nini wengi tunaambua ni makahaba wa kiroho kama mwanamke Msamaria.
Inasema
Ndani ya kanisa niko, lakini ninapopimwa mimi ni nini? Kahaba wa kiroho.
kaba
Unaposoma Yesu alipojifunua kwa mwanamke akamwambia, huyo Masihi unayengoja ni mimi, alikuwa tayari kwenda kuita wengine. Not unless we come into personal contact. Unaona Yesu alitembea mpaka the city of Nain to a weeping woman. Nafikiria tunakuja kufunua hiyo parable siku fulani. Kwa nini aende kwa mwanamke aliyekuwa analilia mtoto wake ambaye amefanya nini? Amekufa. Nafikiria hiyo ndilo fundisho tutakuja kulizungumzia baadaye. Anaenda kwa kanisa ambalo lilikuwa likilia na kusaga meno. Mwanamke ni kanisa, analia maana mtoto wake ambao the remnant mazalio wameanza kufanya nini? Kufa kiroho, anawalilia. Kristo ilibidi aje, and then ilibidi ashike maiti. Na ilikuwa kwa Wayahudi haufai kushika maiti, so ilibidi ashike maiti aliyekufa akamfanya nini?
maiti.
Akamfufua. Maana Christ is the resurrection and the what? And the life. Tuko pamoja? Haya, sikia sasa, Kutoka 20 mstari ni ule wa 3.
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi,
Kumbe amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila nini?
ila mimi.
Tunaangalia nitakuwaje kahaba ndani ya kanisa la Mungu. Inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbingu.
Wa mbinguni,
Miungu ni nini? Unaposoma Biblia itajifunua, maana Biblia inasema unasoma hapa kidogo hapa kidogo inajazilia yote. Sasa swali ni je, amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbingu.
wa mbinguni.
Miungu ni nini? Mwanzo 35:1 mpaka 4.
Inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko
Maliza. Kumbe Yakobo anaambiwa na Mungu, enda ufanyie Mungu madhabahu.
huko, yeye aliyekutoa ulipomkimbilia Esau ndugu yako.
Safi.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni
Kutulia. Kumbe Yakobo alijua uwezi ukaenda ibada ya Mungu, sabato ya Mungu kuifanya ukiwa na miungu migeni.
migeni,
Sasa akaambia watu wa nyumbani mwake, toeni miungu yote migeni ambayo mmepokea katika nchi zingine. Tuko pamoja?
naam,
Miungu ya kigeni muitoe
mjisafishe,
polepole. Kumbe kuna miungu katika miili, maana ndio naona walikuwa safishe miungu kwa miili yao. Ya pili,
mkabadili nguo zenu,
kumbe kuna miungu katika mavazi.
mavazi
Twende polepole. Ndio naona Biblia inasema akaja mwanamke mwenye mavazi ya kikaa.
ya kikahaba.
Ndio naona mwanamke Msamaria anapatana na Yesu, lakini anajua mahali pa kuabudu sabato ya kweli, lakini anajua pia Masia anakuja, lakini leo ni kahaba. Tuko pamoja? Nitakuwaje kahaba ndani ya kanisa la Mungu? Ndio naona kuna miungu katika mavazi na katika miili, si ndio? Walimpatia miungu gani? Mstari wa 4.
Inasema nao akampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao,
Kumbe kuna miungu ilikuwa katika mikono, si ndio?
naam, na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Na katika, kumbe earrings ni miungu. Unaona leo watu wa kanisani wametoboa masikio, wanarukaruka, Yesu ni Bwana, wengine wanamuita Yesu, wanamulilia. Nazungumzia ndani ya kanisa la Mungu ambalo wanajua sabato ya kweli, lakini wamemwacha Mungu wa kweli, wameingia katika miungu mingine. Amri ya kwanza. Ndio unaona Isaia 3 anaonyesha Israeli kwa sababu ya kuwa na miungu mingine wakakataa Mungu, ukahaba umeanza kuingia ndani yao, wameanza kumwacha mume Kristo, wameanza kuwa na kiburi ndani ya kanisa la Mungu. Unaona leo vijana leo wengi wanakuja kanisani, wengi hawakuji eti wanakuja waokolewe waende mbinguni. Wengi wamekuja kutafuta wachumba, waonekane vyenye wamevaa vizuri, wako wazuri wa nje, lakini ndani ni uchafu. Naweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu lakini nimekuwa nikiabudu sabato pasipo kujua, na leo Kristo anafunua na anaonyesha kwamba the beauty yenye tunatafuta ni unaposoma Biblia inasema we are fearful and wonderfully what? Lakini kwa sababu leo duniani venye tumeamua kujipondoa, wonderfully imetoka, imebaki nini? Fearful. Kiko umenipata mtumishi?
Naam,
Biblia inasema you are fearfully and wonderfully what? Kwa sababu ya vitu tumeweka kwa mwili. Wonderful vyenye Mungu alituumba, akasema Genesis 1:31, and whatever God created was very good. That beauty yenye Mungu aliweka ishaondoka, kitu imebaki ni nini? Fearful, off. Watu wengi ukiwaangalia, hata unapatana na mtu leo uso, ama umeenda tu ukapatana na mtu tu akakuja ukampea hata mahali pa kulala nyumbani kwako, amelala akiwa, ukimwangalia alikuwa vizuri, akiamka asubuhi anaamuka akiwa na sura tofauti yenye ulikaribisha. Kwa nini?
kwa nyumba.
Kwa sababu vyenye Mungu alimuumba anaonekananga tu asubuhi akinawa uso.
Naam.
Na watu tuko kanisani tunakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Mbingu gani unaongozwa wakati wewe ni kahaba wa kiroho? Najua ninapozungumza najizungumzia pia nami, ninapojipima, je, na qualify katika mbingu? Unaona, kwa sababu ya watu kukataa maagizo ya Mungu, amri ya Mungu, leo watu ndani ya kanisa la Mungu, nazungumzia ndani ya kanisa la Mungu, badala ya kupatia Mungu tukufu, tumeamua kupatia kiburi. Ninaona Mungu akasema hivi kwanza, akapatiana onyo. Bosikia waraka wa kwanza Yohana, tunaenda Isaia 3. Waraka wa kwanza Yohana amesema mambo matatu. Yesu anatupatia mambo matatu, dunia inakupatia mambo matatu, shetani anakupatia mambo matatu. Ukinapokataa Kristo ukiwa ndani ya kanisa la Mungu, utaendelea kuita jina la Yesu, lakini shetani ndio unatumikia. Ukisoma pale writing chapter subtopic inazungumzia 2300 days. Kuna wale wanavuviwa roho nguvu na Kristo na kuna wale wanavuviwa na shetani. Sasa lazima utofautisha Yesu na shetani ni gani. Wewe unaweza kuwa ndani ya kanisa la Mungu unafanya ibada. Unaona leo watu ni waaminifu kwa kanisa, They are faithful to the church but not faithful to Christ. Many are baptized in the church but not for Christ. Unaona Yesu anasema anatafuta Abrahamu wale watakayesimamia kweli ya Mungu, ambaye atamtumikia akiwa hai, maana tukiwa hai ndio tunaweza tumikia Mungu. Ukikufa kesi yako imefungwa. Swali linabaki. Unapomkubali Kristo, anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Atakuja kufunua njia hii, njia ni gani? Kweli na uzima. Kristo unamaanisha nini? Na tukuje baadaye tuangalie, maana pia Yesu anasema ya kwamba unapokataa hizi hatua tatu, shetani anakupatia hatua zingine tatu za kidunia. Waraka wa kwanza Yohana 2, soma mstari wa 15.
Inasema 15.
Yohana anatuonya, anasema msiipende dunia.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Maliza. Maliza.
Mtu akipenda dunia,
If any man loveth the world,
kumpenda Baba kumo ndani yake.
you cannot love the Father. Tuko pamoja? Ukipenda dunia huwezi ukampenda nani? Sasa dunia inatupatia nini? Mstari wa 16.
Maana kila kilichomo duniani,
Chenye kiko duniani ya kwanza, tamaa ya mwili, lust of the flesh.
yaani tamaa ya mwili,
Unaona leo vijana kwa sababu ya ulaji mbaya, tutakuja pia kuzungumzia hiyo ulaji. Tuko pamoja?
Naam, naam.
Kwa sababu ya ulaji mbaya, miili inasisimuka, tamaa ya mwili inainuka, the lower passions ina control the air what? Unaona tamaa ya mwili inawaka. Tuko pamoja?
Naam.
Dunia inatupatia tamaa ya mwili,
Na tamaa ya macho
the lust of the eye, tamaa ya macho. Unaona leo wengi wanavaa ili waonekane, sio kupatia Mungu utukufu. Paulo anasema Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31, kila mulapo au mnywapo au neno lolote mfanyalo, fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
wa Mungu,
So anything that I do, hata kama ni kuvaa, navaa kwa utukufu wa nani?
wa Mungu.
Sivai kupendeza mume wangu wala mke wangu, navaa kwa utukufu wa nani? Lakini Biblia inasema kwamba kwa sababu unaposoma kitabu ni kile cha Mithali 31 mstari ni ule wa 29.
30.
Ni soma pale.
Inasema upendeleo udanganya,
Yaani upendeleo unafanya nini?
unadanganya, na uzuri ni ubatili.
Maliza. Yaani uzuri. Unajua leo watu wanataka waonekane, ule amevaa. Nafikiria kuna siku tutachambua mavazi siku moja.
Naam.
Nafikiria tunapokuja kupata laptop tutakuja kuiweka pale presentation kuonyesha na roho ya unabii pamoja na Biblia. Kwa nini tunasema beauty is in vain, yenye watu wametafuta ya dunia. Maana unaposoma hiyo Mhubiri 7:29 inasema nimemuua mwanadamu mnyofu naye amefanya mavumbuzi mengi.
Naam.
Unaona leo mtu ameumbwa vizuri na eyebrows, wengine wameumbwa na hizi eyelashes, wanazinyoa wanapaka pencil. Upumbavu wa hali ya juu. Mungu anasema ya kwamba kila mnapofanya fanyeni kwa utukufu wa nini? Na ya tatu dunia itabadilika, inaitwa pride of life, kiburi cha maisha.
Wa Mungu.
Tuko pamoja?
Inasema na kiburi cha uzima.
Kiswahili ilipotoka hapo. Maana kizungu inasema pride of what? Life. Tuko pamoja?
Naam.
Inafaa kuwe kiburi cha maisha.
Cha maisha.
Ndio unaona leo watu wanajigamba. Ndio unaona shetani anapatiana vitu tatu, Yesu anapatiana vitu ngapi?
Tatu.
Vitu tatu. Ndio unaona tunapopatiwa ujumbe huu jioni ya leo, Yesu anasema wengi ni makahaba wa kiroho. Kwa sababu gani? Wamekubali miungu mingine, wakamkataa Mungu wa kweli, wakaingia kwa ibada tofauti. Si ndio?
Naam.
Haya, sikia kidogo hapa. Kwa sababu ya kuamua kuwa na miungu mingine ambayo iko katika miili, inatufanya tuwe makahaba wa kiroho. Tuko pamoja? Hiyo miungu mingine imefanya kanisani badala watu kuwa na utukufu wa Mungu ni kiburi. Maana wengine wanakuja kanisani aonekane amevaa nguo mpya. Si ndio? Haya, Isaia 3 anzia mstari wa 16. Sikia nini imeleta kiburi ndani ya kanisa la Mungu. Na nitakuonyesha kwa nini hata leo, kwa sababu huwezi ukatii mume wako nyumbani, hata mume Kristo huwezi ukamtii kwa sababu ya kutafuta uzuri wa nje. Soma andiko kwanza.
Inasema Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo
Wana Kidogo mtumishi. Imesema binti za nini?
za Sayuni.
Zayuni ni watu wa Mungu, si ndio? Hebu enda kitabu cha Isaia hapo hapo tu 51:16. Biblia inajifunua yenyewe. Zayuni ni watu wa Mungu kwa sababu watu wa Mungu wana kiburi na kuenenda katika shingo zilizofanywa nini? Na kuenda katika mada, yani ni kiburi cha hali ya juu, si ndio?
Naam.
Hebu kwanza soma pale.
Inasema
51:16.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu Na kuiweka misingi ya dunia na kuambia Sayuni, ninyi ni watu wangu, Wa Mungu.
Endelea. Safi. Safi. Na kuambia Kumbe Zayuni ni watu wa nani? Watu wa Mungu, si ndio?
Naam.
Biblia inasema bandara ya watu wa Mungu kumpatia Mungu utukufu, maana wamemkataa na maagizo yake, wamekuwa
Makahaba.
kwa kuweka miungu mingine kwa mwili. Ya kwanza tumeona ni kama nini? Earrings kwa masikio, si ndio?
Naam.
Na zingine kwa mikono, na wengine wameweka za Kenya kama tujui wao ni wa Kenya, si ndio?
Naam.
Haya, sikia pale sasa. Wanaenda katika shingo, yaani kiburi, the pride of the highest order. Soma.
Inasema na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao.
Zilizo Safi. Kuliza njuga kwa miguu. Unaona leo kuna kitu wanawake wanafunga pale kwa mguu na shindwa ni ya nini? Sasa sikiza, nini imefanya watu wa Mungu wakiwe na kiburi? Biblia inasema wengi leo wanangoja Yesu arudi, pia wanajua sabato ya kweli, lakini ni makahaba ndani ya kanisa. Sikia.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini.
Na pele. Hiyo ni pigo la kwanza Yesu anaporudi, the first plague ambayo inakuja kupiga dunia kwa watu ambao walitafuta uzuri wa nje badala ya kupatia Mungu utukufu. Soma.
Na Bwana ataifunua aibu yao.
Maliza.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio
Maliza. Safi. Yaani Mungu ataondoa earrings zilizo masikioni.
na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matasalimu na pete
Safi. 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 Endelea na pete na nini?
na azama na mavazi ya sikukuu.
Sasa uzuri wa nje ndio umefanya ya kwamba mavazi ya sikukuu kama Valentine ndio imefanya watu wakuwe makahaba wa kiroho. Unaona watu wa kanisani wengine wametoboa masikio na wengine wameshuka nywele, na Mungu amesema watu wasishuke nywele. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9, makahaba wa kiroho. Sikia pale andiko venye linasema.
Inasema
Kwa sababu ya kutafuta uzuri wa nje tumemkataa mume wetu Yesu Kristo. Leo tunakiri tunamgoja Yesu arudi, lakini Yesu anapotuangalia sisi ni makahaba. Anahitaji kujidhihirisha ndani yetu. Na anajidhihirisha aje? Lazima tumkubali. You shall know the truth and the truth shall set you free. Yesu akasema kama utasaidia watu utakase kanisa la Mungu katika ile kweli, sio porojo na siasa kanisani.
kweli.
Yesu amesema watu wapatiwe kweli ya maandiko, the true cutting message ambayo itasaidia watu waweze kuokolewa. Timotheo wa kwanza 2:9.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Wanawake, tulia pale. Kumbe Mungu akasema kwanza mwanamke avae mavazi yanayofunika uchi wake.
uchi wake.
Mungu akasema nguo ambayo, nafikiria tunapanga siku ya mavazi, mahali mavazi ya Mkristo inafaa ifike.
Naam.
Ori alijua kama atanasa watu wengi akuje na ule utaratibu wa Mungu venye watu wanafaa kuvaa, lakini asiwaonyeshe sabato.
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Takuja kuangalia mwanamke avae mavazi ya kujisitiri pamoja si
Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Kumbe Mkristo wa kweli hafai kushuka nini?
Nywele.
Hata mkewe Ibrahimu, ambaye huyo mke wa Ibrahimu aliweza kumtii mume wake Ibrahimu na akatii pia Mwenyezi Mungu, Sarai hakuwahi nywele. Petro ni wa kwanza 3:3. Unaona leo kanisani watu wamesimamisha nywele zimesimama, wanataka waonekane hairstyle mpya ambao wamepokea duniani wakaileta kanisani badala ya kufuata utaratibu wa Mungu.
Inasema
Ndio maana Yesu anasema kama ungalijua karama ya Mungu anayekuomba maji, ungalimuomba maji ya uzima, na hiyo maji ataka. Yesu anatamani Roho akae ndani yetu atufundishe iliyo kweli. Unapoenda kitabu ni kile cha Timotheo, Petro wa kwanza 3:3 inasema, yaani Mungu anazungumzia wanawake kwa wanaume, kujipamba kwenu wenye wanawake.
kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele.
Yaani Mungu alipiga X mwanamke kushuka nini?
Nywele.
Sasa swali litabaki, nywele ya mwanamke ikae aje? Maana lazima unapopatiwa, unapoonyeshwa hii ni mbaya, upatiwe remedy, si ndio?
Na
Nafikiri tunakuja kuonyesha itakuwa aje. Malizia andiko tuone pia Sara. Ndio unaona leo wanawake wengi hata kutii waume hawezi wakawatii, maana kuna wale wanawaona wakiwa wazuri nje watu wa dunia, lakini watu wa Mungu wanatafuta utu wa ndani wa moyoni. Sikia.
Inasema na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Safi. Yeah. Safi. Na nini?
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu
Ilivyo. Yeah. Wanawake waliotumainia Mwenyezi Mungu.
na kuwatii waume zao.
Kumbe Kushuka nywele pia imechangia na mapambo ya nje imechangia sana wanawake wasitii waume zao.
Naam.
Sio kama umepata Biblia. Kama vile kumbe Sara hakuishuka nini?
Kama vile Sara nywele,
Wanawake watakatifu hawakuifanya nini?
shuka nywele.
Unaona leo Yesu anasema wengi ni makahaba wa kiroho, wanajua sabato ya kweli Mwenyezi Mungu, wanaishi maisha ya kale. Nilibatizwa tarehe fulani, najua sabato. Sisi ndio vigogo kwa hili kanisa, tumehubiri kwa muda na tunangoja Yesu arudi, lakini leo unachukia ndugu yako, mkahaba wa kiroho. Tuko pamoja?
Naam.
Ndio Mungu akasema wengine mpaka wanajipaka wanja. Mungu anasema unajifanya bure, unajipondoa kuwa mzuri bure tu, lakini wanawake wako wanafanya nini?
Anakudharau.
Wanakudharau. Ndio unaona Mungu anasema ukisema leo unampenda ndugu yako na unampenda Mungu na unachukia ndugu yako, wewe ni muuaji, si ndio?
Naam.
Sasa swali ni je, nywele za wanawake zikuaje? Kama tusishuke, maana if hii ni mbaya, twende aje? Najua swali lingine niliulizwa wakati fulani, je, sasa kama Mungu amesema tushuke, kuna haja ya kufungua saluni? Kuna business Mungu hajatuita tufanye. Kama ni mwaminifu ana njia. Unajua sasa na nilisomea kushuka nywele. Tengeneza kamba, anza kuuza. Maana hiyo ni njia moja ya kupata. Nafikiria share nimeiweka vizuri.
Naam.
Maana si kamba unashuka venye unashuka nywele.
Naam.
So ni njia moja ama vikapu. So usiweke mind ya kwamba hii ndiyo ina pesa. Shetani ndiye anapatiana pesa kwa haraka, hiyo njia unafurahia, lakini unaenda kinyume na nani? Kwa sababu gani? Venye Mungu aliweka hii kichwa, aliweka ikiwe cool. Nakuja kusoma quotation fulani kwa leo unabii baadaye tukizungumzia mavazi. Anasema many many are ignorant. Hiyo ni Health of Living 199 paragraph 2 1 and 2 inasema many are ignorant injuring their health by use of cosmetics when they become heated. Mungu alitamani hii kichwa ikuwe ever cool. Leo watu wanakazwa mpaka mke akirudi nyumbani hataki hata kichwa iguzwe.
Niguze kichwa.
Anasema inauma, inaitwa too much pain little gain. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa nywele ya mwanamke ikuaje? Wakorintho wa kwanza 11, mtumishi. Soma mstari wa 13.
Inasema je, inampendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunikwa kichwa?
Okay.
Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu
Haya. Kwanza ndume ikiwa na nywele ndefu ni nini?
ni aibu kwake?
Mwanamume asikuwe na nywele ndefu.
Ndefu.
That means kama mwanaume afai kuwa na nywele ndefu, anyoe, si ndio?
Naam.
Hiyo ni Ezekieli 5, usiende pale mstari wa kwanza inasema, mwanadamu jipatie mpanga mkali kama wembe wa kinyozi ukapitishe juu ya kichwa chako na juu ya ndevu za mwanaume anyoe kichwa.
Ndevu zako.
Tuko pamoja?
Naam.
Mwanamke naye akuaje.
Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake.
Mungu alikupatia we mwanamke nywele ndefu ikuwe ni fahari kwako. Tuko pamoja?
Naam.
Maliza.
Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Kuwa kumbe Mungu amekupatia nywele ifunike kichwa cha, sio kushuka.
Kichwa chako.
Tuko pamoja?
Naam.
Nywele ikuwe bandara ya mavazi.
Mavazi.
Mungu amekupatia nywele usishuke hata kama ni yako, lakini hiyo nywele imaintain ikae kwa kichwa chako. Njia ni mingi, nafikiria baadaye siku moja Mama John atakuja kufundisha watu njia ya kumaintain nywele ikue ikae kwa kichwa bila shida zozote. Tuko pamoja?
Naam.
So nafikiria tutapanga hiyo siku inaitwa yeye na mwingine, tutapanga tu ili wafundishe watu nywele inafaa kuwa aje, maana hii ni njia Mungu hajaiacha watu bila solution. Na akasema kama utaabudu na nywele ndefu, either ukatwe. Hiyo ndio mwanamke ameambiwa. Unaposoma mstari wa 4 hapo hapo soma.
Inasema inasema
Anzia mstari wa 4, kila mwanamume asalipo.
3. Inasema kila mwanaume asalipo na anapohutubu na amefunika kichwa chake yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Ni sawa sawa anyolewe, si ndio?
Naam.
So Mungu amesema mwanamke yake nywele yake alimpatia kama fahari, lakini leo kanisa watu wamekataa, wamechukua manywele zimetolewa kafara huko kwingine India, huko Asia, zimeletwa zimewekwa kwa kichwa. Watu wanaomba Mungu saidia, maombi inagonga mabati inarudi kwa kichwa, maana una miungu mingine na unaomba Mungu. Mungu anasema anayekataa amri zake, hilo andiko mtumishi, hata ombi lake ni chukizo machoni pa Mungu. Hiyo ni mithali. Unapokataa amri za Mungu, hata uombe Mungu aje, ni chukizo mbele za Mungu. Lakini kama hukujua, Ahukumiwe. Unajua wengine hawakujua kushuka ni mbaya. Wamekuwa wakishuka lakini wakiwa waaminifu kwa sababu kama hukujua hukumiwi. Ukisoma Yohana 3 mstari wa 18 na 19 nasema aaminie Kristo ahukumiwe, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na hii ndiyo hukumu, maana nuru imekuja duniani na wengi wamefurahia giza kuliko kumpenda nani. So utahukumiwa kama umejua kweli na unaendelea. Umejua kushuka nywele ni mbaya na unaendelea kushuka. Una kesi ya kujibu machoni pa Mungu. Lakini kama hukujua, wengi walitoboa masikio na sasa nilitoboa itakuwaje? Kama hukujua na umejua leo, usiweke tena. Utabaki na makovu ya dhambi mpaka Yesu akuje akupatie mwili mwingine mpya. Unaona Yesu anasema kwamba yeye ni Mungu aliyo hai, anatamani wewe ukiwa hai wakati kama wa leo umtumainie na akutumie kufanya kazi kubwa duniani. Swali ni je, maana Yesu anasema wakati uliokubalika sio kesho bali ni sasa. Ndio unaona kuna mambo mengi, wanawake kuvaa trouser, Mungu amepiga marufuku maana trouser. Naona tunaona miungu kuna iko katika mavazi na ingine iko katika miili, mavazi ya kuna ya mwanaume na ya mwanamke. Ukisoma Danieli 3 mstari ni ule wa 20 na 21, trouser ni ya mwanaume, nguo ya mwanamke ni Naumu 3:5, inasemekana ni dress ambayo inafunika uchi wa mwanamke na si yenye inambana. Anavaa a decent dress ambayo inapatia Mungu tukufu. Sasa ndio unaona wengi wamekona miungu leo wanasema Yesu ni Bwana, wako katika sabato ya Mungu na wanangoja Yesu arudi, lakini ni wakahaba. Ndio Yesu anasema mimi ni Mungu aliyo hai. Lakini sikia Mungu anasema waliohubiriwa ujumbe kitambo wengi walikosa kuingia na hawataingia katika mbingu mpya kwa sababu alifanya mioyo migumu, lakini bado ameweka siku nyingine katika Daudi. Waibrania 4 mstari wa 6 na 7 tunapofunga fundisho hili jioni ya leo. Yesu anaposema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anamaanisha wakati Ibrahimu alikuwa uhai alimtumia sana kufanya kazi yake. Wakati Isaka alikuwa uhai alimtumia kwa wakati wake. Wakati Yakobo alikuwa uhai alimtumia kwa wakati wake. Niona Yakobo anapigana na malaika akimwambia siwezi kukuachilia mpaka unibariki. Na niona jina Yakobo linaitwa Israeli. Niona Israeli inafaa ing'ang'ane sana, impiganie, imuulize Yesu atukuachilie mpaka utumwagie roho. Na ndio tumeitwa tuombe sana, tumulilie Kristo. Ujiulize, mimi na familia yangu na mimi individual ni dhambi gani inanifanya Kristo atinipe roho kipindi cha mwisho? Achana na mambo mingi ambazo zimeletwa duniani, watu wanasema oh, kanisa limekata. We individually unapoangalia, maana kanisa ni mimi na wewe, na ndio tunaambiwa leo unabii, ukisoma kitabu kinaitwa Revival, if we expect the whole church to be revived that time will never come. Lakini Mungu anahitaji individual revival ambayo inaanzia na wewe na mimi. Wewe jiulize, nini inafanya kanisa lisimwagwe roho? Je, ni mimi ambao nimefanya hiki na hiki ili Kristo anapoenda kumwaga roho tuweze kuokolewa kwa pamoja. Unapoangalia kitabu ni kile cha Waibrania 4, mtumishi, mstari wa 6 inasema aje?
Mstari wa 6. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Wengi walikosa kuingia kwa sababu ya kufanya nini?
Kuasi kwao.
Maliza.
Aweka tena siku fulani,
Mungu ameweka tena siku fulani, Maliza.
akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi wa namna hii, leo,
Yaani Mungu anasema leo,
kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Yesu anasema usifanye migumu mioyo yenu. Ndio unaona, kwa sababu Mungu ni Mungu aliyo hai, ili kujidhihirisha ni Mungu aliyo hai, akalia kwa sauti kuu kama venye anaenda kulia, inaitwa the loud cry, kipindi cha mwisho akasema, Lazaro toka katika kaburi. Kristo angetamani sana kutufufua katika usingizi wa kiroho ambao tumelala, lakini anauliza leo, nani yako tayari? Maana wito unapopatiana duniani, Kristo anapotamani kujidhihirisha kwa kanisa lake, despite ya kuangalia venye watu wanaangalia kwa macho, venye wanaangalia kupima watu individual kwa kanisa. Kanisa Yesu anatamani kulifufua. Anasema kwa wale mnaopenda na wakemea. To those I love I chasten and rebuke. I stand at the door and I knock. If anyone hears this voice and you open, I'll come and dine with him. Christ is ready to dine with us. He is ready to teach us his ways. Lakini are you ready? Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, Kristo, tunakushukuru kwa maana u mwema. Unatamani na unatafuta watu ambao watakutumikia wakati wako hai, kama Ibrahimu na Isaka na Yakobo waliokuwa waaminifu kipindi chao. Nasi katika zamu yetu natamani tuweze kusimamia kweli yako. Tunapoingia katika masaa ya Sabato, nasema imezalia raha ya Sabato kwa watu wako. Tunatamani tujulikane katika amri 10, maana hii ndio ishara ambayo umeweka katika Sabato, tujulikane kweli sisi ni watu wako. Hebu tusaidie. Saidia hata wasikilizaji ambao wamesikia kwa wingi, wengi tumekaa kanisani tumekufa kiroho, lakini ungetamani kulifufua kanisa. Wengi hata kuvaa kwetu, kukula kwetu, kuishi kwetu hakujadhihirisha tabia yako. Baba, tusaidie katika hii Sabato. Tukumbuke na mtumishi Awori, hata na familia zetu. Hebu tuongoze na tunaposhikilia wasikilizaji ambao wamekuwa tukitusikiza na hata majirani zetu. Zidi kutuongoza na kutuandaa kwa utukufu wa jina lako, mapenzi yako yanapotimizwa, wacha Roho atamalaki katika maisha yetu. Tusaidie tusiangalie watu wa nje tukajisahau pia na sisi, maana tunatamani pia nasi tuweze kujenga katika imani. Tupe roho ya upole na unyenyekevu hata tunapotangaza ujumbe. Baba, tusaidie kwa yote, wacha neema yako itutoshe tunapopanga hata siku ya maswali na majibu, hata kuweza kuwajibu watu. Tunaomba ya kwamba Kristo tufunulie njia na utufungue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako izidi kututosha, tembea nasi na hii Sabato inapofika tamati, jina lako litukuzwe. Tuishi na utakase Kristo, maana kwa kweli hatujafikia kimo chako. Tungetamani tukomboe katika minyororo ya mwovu shetani, tunyooshe na utunyenyekeshe kwa utukufu wa jina lako. Acha yote uliyokusudia izidi kutendeka, neema yako izidi kututosha. Asante kwa kuwa nasi na asante kwa kutulinda kutuongoza. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Mungu awabariki na muwe na Sabato njema.
Amina.